Tazama viganja vyangu, tazama mikono mwangu, kwa maana watumishi wako wote uliwanenea na kuambia, una nini mikononi mwako? Una nini mikononi mwako? Leo hii mikono hii ukaipe nguvu, ukaipe nguvu, ukaipe mamlaka, ukaipe uweza kwa chochote kile nitakachokwenda kukifanya kikafanikiwe katika jina la Yesu. Nikapokee silaha ya ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, nahitaji msaada wako. Nyosha tu mikono yako juu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema amen. Hapa mbele kuna vifaa viwili, kuna chumvi pamoja na maji. Jitahidi upate chupa moja ya maji na chumvi moja. Sadaka zake zote ni 1000 moja, 1000 1000. Kimbia haraka, kamata, unashika, unakaa navyo huko. Simama navyo huko. Jitahidi, ukichukua mawili matatu, yule atakayewahi ndio hivyo. Kimbia. Wewe njoo hapo uko hivi, unataka mimi ndio nianze kupambana? Mtu akichukua kama chumvi ngapi? Maji, chumvi, maji, chumvi, maji, chumvi, maji. Akichukua mawili mawili atajijua yeye. Atakayechelewa basi. Fanyeni haraka. Fanyeni haraka. Fanyeni haraka, fanyeni haraka, fanyeni haraka.
Ninamheshimu nani kama sio wewe Bwana Mungu wetu? Bahari ya Shamu ilimtii nani kama sio wewe Bwana Mungu wangu?
Mtu anatakiwa apewe maji na chumvi, maji na chumvi.
Nani kama wewe, kama wewe Bwana? Nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Niulize milima inamtii nani kama sio wewe Bwana Mungu wangu? Bahari ya Shamu ilimtii nani?
Sema, Bwana Yesu, tazama katika viganja vyangu, katika viganja vyangu, katika mkono wangu, katika mkono wangu, katika mkono wangu nimekamata maji na chumvi, maji na chumvi.
Maji na chumvi. Ee Bwana Yesu, hii ni silaha ulimwengu wa roho, ukaibadilishe ikawe gharika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mtu yoyote, kikundi chochote, wingu lolote liliyotamia maisha yangu kwa ajili ya kuyaharibu, leo hii ninavipa nguvu hivi vifaa nilivyovikamata, maji pamoja na chumvi, vikawe ni moto kwenye umasikini, kwenye magonjwa, kwenye maradhi, kwenye kibali, vikawe moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, maji uliyabadilisha yakawa gharika, yakawa gharika, yakawa gharika, yakawa gharika, yakawa gharika. Maji uliyafanya yakawa gharika, yakawa gharika. Ee Bwana Yesu, na chumvi wakati wa nabii Elisha ulibadilisha ikawa nguvu ya Mungu, ikaenda kuangusha na kuondoa roho ya mapoza, roho ya makafara, roho ya mauti katika ule mji. Leo hii, maisha yangu yameharibiwa na magonjwa, yameharibiwa na umasikini, yameharibiwa na mateso, yameharibiwa na ufukara, yameharibiwa na maradhi, yameharibiwa na umasikini. Baba, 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 leo hii, leo hii, leo hii, maji haya na hii chumvi ikaondoe kila mapoza, kila uchawi, kila ushirikina, kila madhabahu za giza, zikapotee, zikapotee, zikapotee kwa jina la Yesu. Nyosha juu. Baba uishivyo, Roho wako akaketi katika maji haya, Roho wako akaketi katika chumvi hii, akatende vile upendavyo na utakavyo, akatende vile upendavyo na utakavyo. Wengine wana roho ya utasa, wengine roho ya ugumba, wengine roho za giza, shida ya uzao kwa wanawake na wanaume, shida ya umasikini kuanzia babu hadi wajukuu hadi vitukuu. Leo hii Bwana igalika ikabadilisha historia ya watu hawa. Hivi vifaa sio vya kawaida, vikawe moto na radi katika jina la Yesu. Ninavipa pumzi ya uhai, ninavipa pumzi ya mamlaka, visiwe vya kawaida, visiwe vya kawaida. Hiyo chumvi inavyokwenda kumung'unyuka katika hayo maji, magonjwa na umasikini ukayeyuke katika jina la Yesu. Maradhi yakayeyuke ndani yao, vifungo vikayeyuke ndani yao, umasikini ukayeyuke ndani yao, maagano yakayeyuke ndani yao, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Ninatuma nguvu ya ufungulivu, ninatuma nguvu ya mamlaka, ninatuma nguvu ya uweza, ikatembee kila mahali. Kama amefungiwa mashariki, kama amefungiwa magharibi, kama amefungiwa kaskazini, kama amefungiwa kusini, ninaachilia radi kupitia vifaa hivyo, vikayeyusha kila ufalme wa giza, vikayeyusha kila ufalme wa mateso katika jina la Yesu Kristo. Kwa imani ninavitakasa, Kwa imani ninaomba katika jina la Yesu Kristo, ewe chumvi na maji, lisikie neno la Bwana. Ninakutuma kwenye afya ya huyo mama, ninakutuma kwenye afya ya huyo baba, ninakutuma kwenye afya ya familia hiyo, ninakutuma kwenye uchumi wao, ninakutuma kwenye maisha yao, ukabadilisha historia, ukabadilisha historia. Na wagonjwa wenye shida mbalimbali, magonjwa ya kansa yakayeyuke na yakapotee, magonjwa ya HIV yakanyanyuke na yakapotee, magonjwa ya uzao upande wa baba na upande wa kina mama yakayeyuke katika jina la Yesu. Ninaomba ufalme mpya ndani yao, ninaomba maisha mapya ndani yao katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninathibitisha kwa nguvu ya baragumu ya saba, ninathibitisha kwa nyakati ya malaika aliyepewa baragumu, ili siri za ufungulivu zikapate kutoka katika jina la Yesu. Roho Bwana, tamalaki, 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 tamalaki. Naomba hayo katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Viapatanisha vitu vyako, vishike kwa pamoja hivi. Nuia chochote, tamka lolote, tamka lolote, tamka lolote. Vishike pamoja hivi. Yes, vishike pamoja hivi. Tamka lolote, tamka lolote. Kuna mtu unamdai, kuna mtu amefunga kizazi, kuna mtu amefunga familia, kuna mtu amefunga uchumi. Zungumza, nena, zungumza na Mungu, zungumza na Mungu. Mwambie Bwana, mimi moja wapo. Leo ikawe historia, ikawe historia kwenye familia, ikawe historia kwangu. Zungumza, usiogope. Ipe nguvu, ipe nguvu kinywa chako. Haiwezi kuwa pasina kutamka. Roho yupo kazini. Je, unamwambia huyo roho akafanye nini? Afanye nini? Afanye nini? Afanye nini? Afanye nini? Afanye nini? Santa kuria boria oria masea ontakandere momo momosia oria bosi karababa shanta karia o shanta kuria o shanta meria oria maseke ripotia oria kashakara senteriamo. Ninaachilia nguvu ya uzima, nguvu ya mamlaka ikapenye, ikaishi. Ninathibitisha maombi visiwe vya kawaida katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Makutano tuseme amen. Ninaomba uketi. Unapovitumia wewe, sema amen. Inapofika majira ya jioni, jitahidi uwe sehemu tulivu. Sema amina. Hayo maji yako unakunywa kidogo kidogo, ili upate nafasi ya kuiweka hiyo chumvi yote kwenye hayo maji. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Ninaomba uiweke hiyo chumvi humo. Inakuendelea taratibu, inaendelea kuyeyuka taratibu ikiwa kwenye hayo maji, kwa sababu kuna matamko tumeyatamka madhabahuni. Sema amina. Kuna muunganiko kati ya hiyo chumvi na hayo maji, kuna kitu kinakwenda kufanyika pale. Sema amen. Kuna watu wanaugua uvimbe, kuna watu wanaugua pressure, HIV, kansa, magonjwa mbalimbali. Ninaomba hayo maji yatumie kwa heshima mpaka wiki nzima ishe, na utatumia uneumwa magonjwa yaliyo ndani, utatumia kwa kunywa, unachanganya kwenye maji yako mengine kidogo, unakunywa. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Sema amen. Mpaka unakuja kuyamaliza wiki nzima. Sijui kama unanielewa. Jumapili vitapatikana vingine. Hii wiki unatakiwa utumie hiyo chupa, uiheshimu. Usitumie kama unakunywa maji ya kunywa umenunua dukani. Bwana Yesu asifiwe. Tumia kwa discipline kubwa sana. Kidogo kunywa, changanya kidogo kunywa, matone. Kuna watu mmepewa maradhi yako ndani, Ninaapa kwa Mungu wangu aliye hai, kuanzia usiku wa leo unapokwenda kutumia mpaka inafika Jumamosi unamaliza, unaamkia Jumapili hapa kanisani, kuna shuhuda ambazo ni zisizokuwa za kawaida. Ninazungumza nabii na ninaongea kitu cha kiroho. Watu kuna matumbo yamefungwa, kuna mambo mengi yamefungwa. Mungu anakwenda kurudisha heshima ndani ya mwezi wa 12. Yoyote aliyeandika mabaya ndani yako atambue Mungu wewe amekuandikia mema. Ulimwengu wa roho na wa kimwili ndivyo zilivyo. Wao wanatumia silaha zao za giza, sisi tunazitumia silaha zetu za nuru. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Mungu anatumia vitu vikubwa kutengeneza maisha mengine. Na Mungu leo anakwenda kubadilisha maisha yako tofauti na unachokifikiria. Kila mtu aliyejipanga kwa ajili ya kukuangamiza, kisasi cha Bwana kinamrudia yeye katika jina la Yesu. Yoyote aliyepanga mipango mwezi huu, hiyo mipango inakwenda kumrudia yeye. Watu wameandikiwa mauti, watu wamepewa maisha mabovu, kila wakati wanaugua, hawaoni mpenyo, hawaoni njia, wanaona giza na hawana msaada. Wengine wameshazunguka kwa waganga, wameshaombewa na kuombewa, wamekata tamaa, hata hawamwamini tena Mungu. Mungu anasema anakwenda kuinua imani yako mpya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yuko Yesu anakutazama, na Mungu amekuumba wewe kwa gharama kubwa. Mungu amekuumba wewe kwa gharama kubwa. Adui anahitaji kuipokonya hiyo gharama yako, hataweza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina. Sema amen. Nenda Isaya. Isaya 54 mstari wa 17.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naenda kusoma Isaya sura 54 mstari wa 17.
Yes.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa,
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa.
na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa.
Rudia tena.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa,
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa.
na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu.
Unaposikia ulimi, manake kinywa kitakachonena mabaya juu yako. Maisha ya wanadamu, vinywa vya watu vimenenea maisha yako. Hakuna aliyekufunga pasina kutamka. Kila aliyefungwa maisha yake ametamkwa kwamba huyu mama asifanikiwe, huyu mama asiinuliwe, huyu mama asifanye jambo la aina yoyote. Wakati anayeongea hayo mambo, ametengeneza silaha ya kuthibitisha na lile jambo. Ndio maana watu wengi wananenewa, wengine wametengeneza silaha zao za majini. Mtu anatumiwa jini, anafukuzwa kazi. Anatumiwa jini, yuko kazini anakuwa kichaa. Anatumiwa jini, kijana yuko shule anakuwa kipofu. Anatumiwa jini, hiki na hiki. Adui hawezi akafanya chochote bila kutengeneza silaha. Ndio maana Mungu akaanza kusema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakachojiinua, maana ulimi utakayonena juu yako, maana neno litakalotamkwa liwe juu yako. Je, mtu anakutamkia nini? Mtu anakutamkia kushindwa, usifanikiwe. Anatengeneza mambo yako ya ajabu, na silaha yake kashaiandaa mwanzoni hapa. Akiumba lile jambo analituma kwako, linaenda kutengeneza ufalme, linakuatamia. Kila mtu unayemuona hapa kuna mambo ameyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo yamepitia. Kila mtu unamuona ana shida, kuna mambo yamepitia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ukisikiliza historia inauma ya maisha ya watu. Sema amen. Sema amina. Wakati jana nilikuwa ninahudumia watu, kuna rafiki yangu, sema amina, alinipigia simu, niko kwenye huduma hapa.
Nikamwona kuna kitu amekiposti. Nikamuuliza, huyu brother amefariki? Kanambia, kaka, kitambo sana. Nikasema kitambo sana. Akaanza kunipa listi. Amekufa mdogo mtu wa pili kutoka mwisho, amekuja kufa wa katikati, amekuja kufa kaka mtu mkubwa, amekuja kufa mdogo mtu, aliyebaki ni dada mtu. Nikamwambia hivi vifo vimekujaje? Anasema kaka, bora wewe sasa hivi unaishi kwa imani ya kumwamini Mungu. Sasa hivi kijijini sio pa kurudi kizembe. Wale wakati wanaenda kuzika mtu tayari watu wameandika saini, anatakiwa afe mwingine. Kijana anarudi mwingine anakuja, anakufa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Huyo kijana wa mwisho aliyefariki alikuwa anafanya biashara pamoja na Tobias ndugu yangu yule. Walikuwa wanafanya biashara sehemu hii moja. Yeye akifunga ofisi yake anamwachia yule kijana amsimamie kama yeye anatoka. Na amekufa kifo cha kikatili. Akanambia, ndugu yangu, maisha sasa hivi ukimpokea Mungu, mpokee Mungu kweli kweli. Na huyu ninayekwambia ni shehe kweli kweli sasa hivi. Kwa sababu niliona aliposti. Akanambia familia imekufa kwa kufululizana. Kasa amekufa huyu, amekufa huyu, amekufa huyu. Nikamwambia Mungu, uliyenipa mimi uhai mpaka leo nipo ni nani? Nimekulipa nini? Nikamwambia Mungu wangu uishivyo, naomba na mimi niendelee kuishi nione utukufu wako. Nikamwambia Mungu wangu uishivyo, naomba ibada ya kesho ikawe ya kihistoria. Mimi sikulala, mama ni shahidi, mimi sikulala toka usiku, mimi ninaomba. Sikuweka hata ubega kulala namna hii. Saa 12 nimeinuka nilikuwa naomba. Ghafla nimeamka saa 1. Nimetoka nyumbani nimekuja hapa. Sema amina. Nimekuta watumishi wanaandaa ibada na mimi nimefika hapa na mimi naandaa zangu ibada. Baada ya hapo nikasema nirudi nikajiandae kwa ajili ya ibada. Nikamwambia Mungu, ibada ya leo kuna kusudi la Mungu umeliandaa. Huwezi elewa ninachokwambia. Huwezi elewa ninachokwambia. Hiyo uliyoibeba ni silaha ulimwengu wa roho. Ninaapa kwa Mungu wangu wa mbinguni, yoyote aliyetuma malazi kwenye maisha yako, aliyetuma malazi kwenye uchumi wako, aliyetuma malazi kwenye familia yako, mauti namuita katika jina la Yesu. Mauti namuita katika jina la Yesu. Chapa makofi na vigelegele wewe. Sema amina. Sema amina. Sema amina.